Wapendwa katika Kristo, Dominika zimepangwa na masomo maalum ya kutuimarisha katika imani. Na Dominika ya leo ni ya ngapi? 14 ya mwaka B. Basi somo ama fundisho kuu la Dominika ya leo ni kuhusu Mungu asiyekuwa bubu. Mungu ambaye sio bubu. Mungu wetu ni wa mawasiliano. Ni wa nini? Tangu Adamu na Hawa walipoumbwa waliambiwa namna ya kuishi vizuri katika bustani ya Eden. Wakaambiwa, nyinyi kwa kuwa mna baraka zote hizi, matunda haya ni halali na haya ni haramu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwamba hakuna wakati wote Mungu amemwacha binadamu bila mwongozo. Hakuna. Tangu mwanzo mpaka mwisho ni Mungu wa mawasiliano. Sasa kwa kuwa Mungu anataka tupokee ujumbe wake, hupeleka manabii kati ya watu. Nabii ni nani? Ni mtu ambaye anasikia neno la Mungu na kuwajulisha wenzake. Ndio nabii. Anapokea ujumbe wa nani? Wa nani? Wa Mungu. Alafu anawaambia wenzake. Ndivyo Mungu anavyofanya mawasiliano. Mungu akitaka kukulea wewe, si mtoto, wazazi wako wanakuwepo manabii, wana wajibu na majukumu ya kukulea. Kufanya nini? Sasa utakaposikiliza malezi ya wazazi wako, ukazingatia wanachokuambia, unamsikia nani hapo? Mungu. Mungu akiongea nao utakuona kweli. Kumbe Mungu anaongea kutumia watu. Mamlaka yote halali, wazazi, viongozi, kuna kanisa, mna padri hapa, mna askofu, makatekista na watawa na kaka na dada wakubwa. Wote hawa Mungu atumia kutufikishia ujumbe wake. Sasa somo la kwanza, Nabii Ezekieli aliishi kati ya watu wake, akafahamu, akawaelewa, akawaona wanavyovuruga maagizo ya Mungu kama taifa la Mungu, kwamba ijapokuwa Mungu amewaumba na baraka zote mpaka akawateua kuwa ni taifa lake, walivyokuwa wanaishi kwa kukanyagana, kudanganyana, kuoneana na mambo ya kiushirikina, wakimwacha Mungu na kugeukia miungu ya uongo. Nabii Ezekieli akawaonya. Sasa somo la leo, huyu nabii ambaye ni mtu anayetumwa kwa watu anapaswa kumsikiliza Mungu ili awafikishie watu ujumbe wa nani? Wa nani? Wa Mungu. Sasa tumsikie nabii anasemaje. Bwana aliposema nami, roho ikaniingia. Nini ikaniingia? Roho. Roho. Mungu ni nini? Kwa imani, Mungu ni nini?
Mungu ni roho kamili na ukamilifu wake hauna mipaka.
Tena.
Mungu ni roho kamili na ukamilifu wake hauna mipaka.
Karibu na hiyo, rudie wote wawili.
Mungu ni roho kamili na ukamilifu wake hauna mipaka.
Maana yake ukamilifu wa Mungu hauna mipaka. Anachosema Mungu sio cha kuweka pembeni, ni kamili. Maisha ambayo yanaagizwa na Mungu, hayo ndiyo maisha. Maisha yasiyoelekezwa na Mungu sio maisha. Sasa huyu nabii anatambua kinachomuongoza sio vita, sio chuki, wala sio Unamtazama Mungu ili upeleke ujumbe wake, sio kumpa Mungu kisogo au kuangalia nyuma. Hapana. Kaa mbele ya Yesu Ekaristi, umuelewe huyu nani. Kaa mbele ya msalaba umuone huyu anachofanya pale mchungaji kwa ajili yangu. Usikae chini, bali usimame. Umtazame Mungu, usome kuhusu ndoa yako, kuhusu mke wako, mume wako, taabu zako, shida zako. Hapo ndipo Roho anakuongoza, Roho wa Mungu, ili uweze kuishi kila ambacho Mungu ameagiza. Ni lazima umsikilize Mungu anayekuja kwako kupitia watu. Malaika akiongea nawe ataongea lugha gani? Ni binadamu atakwambia acha ulevi, acha ushirikina, acha uoga, acha uchoyo. Hiyo ndio lugha ambayo tunaelewa kama una masikio ya kusikia na akili ya kutambua utaambiwa nini. Basi anasema, nikamsikia yeye aliyesema nami, Roho wa Mungu huyo, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi. Mataifa wanafanya nini? Wakaidi hao na kutuma kwao, kwa kuwa Mungu anajali watu wake, anawapelekea wajumbe wanaoasi hao walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu. Naam, hata hivyo ijapokuwa napelekea manabii wawaambie waache njia mbaya, wanabaki tu katika uasi. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, wanamkaidi Mungu bila haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao watu wakaidi, nakutuma kwa watu wakaidi. Taifa la Mungu hilo wakaidi, wanapenda fadhili za Mungu, baraka za Mungu, lakini hawamtaki Mungu, hawataki kumrudia Mungu, wakaidi, wakorofi, wanaishi watakavyo. Nenda kwao, nakutuma kwao. Sasa nasema nao hao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao, kwamba Mungu hakufanya kama wao. Ijapokuwa ni waasi Mungu, Mungu hajawaasi watu wake, anawapelekea mjumbe wa kuwakumbusha warudi kwenye agano, warudi kwenye usahihi, wasije wakapotea. Mungu hataki hata mmoja apotee, hata mmoja, isipokuwa yule ambaye amechagua kufanya nini? Fanya nini? Kupotea. Mtume wa Yesu anaona hivi, mmoja alipotea kwa kuchagua mwenyewe au kuchagua? Alichagua. Ndivyo ilivyo. Sasa ndugu zangu, hili somo linatuambia nini? Kwamba Mungu ametambua watu wake wanahitaji nabii. Mungu anapeleka nabii, na ujumbe wa huyu nabii Ezekieli kwa leo ni kwamba hata kama watu wasiposikia, Amefanya alichotakiwa kufanya. Kama tarumbeta. Tarumbeta ikipuliza inalia hailii. Na isiyopuliza hailii. Kwa kazi ya mzazi ni hii, wewe lea. Sema, kemea, wanangu kanisani, wanangu piga mistari, kwenda kanisani, wanangu shika amri za Mungu, wanangu shika mahali pa kuchumbiana, kuchumbianeni katika jamaa yenu. Mnachagua wachumba, chagua mchumba ambaye mnafanana kiimani. Hayo malezi yanatakiwa. Msianze kuwa ameniletea mali mali gani ambaye dini yake na ya mtoto wangu tofauti kabisa, wanapingana kabisa. Unategemea wewe maisha gani? Kwa hiyo uelewe somo hili kwamba mwenye kutakiwa kukuongoza ni Mungu na wakala wake. Wakala wa Mungu ni wale wote ambao wana mamlaka ya kukulea, wazazi na wengine wote ambao wametayarishwa katika jamii kutusaidia kuishi na wenzetu. Yule ambaye hasikii sasa ataingia hapo zake. Unachagua kuishi kaburini ama kuishi kwenye hali ya kawaida. Maamuzi ni yako. Kwenye Injili, Yesu ameshafanya kazi ya kutembelea watu mbalimbali, amewaponya magonjwa, amefundisha. Sasa anakwenda kwenye eneo lake. Injili ya leo, Yesu alitoka akafika nchi ya kwao, nyumbani kwao. Unategemea atashangilia ama kudharau? Kucheza kwao eh? Maana yake nini? Sasa Yesu anakwenda kucheza kwao, yale ambayo anasema amepitia huko, wakamsurutisha kabisa, wengi wakamgusa kwa mtumishi, wana imani na yeye kwamba ana nguvu za kipekee. Huyu ni yule ambaye kweli analeta baraka. Sasa anakwenda kwao, wanafunzi wake wakamfuata, wakafanyiwa mapokezi ya heshima. Kuna mwalimu wao amefanya mambo makubwa kwa watu wengine kule Galilaya, ndio ameponya watu. Sasa na ilipokuwa Sabato, siku ambapo watu wanakwenda sinagogi kufundishwa, alianza kufundisha katika sinagogi kama kawaida. Wengi waliposikia wakashangaa. Wakafanya nini? Wakashangaa, mafundisho gani haya? Wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Oho. Wanashangaa mambo ya ajabu anayosema. Upande wa pili wanafahamu viwango vyake vya elimu, wanafahamu baba yake na mama yake nani, na ni hekima gani hii aliyopewa huyu, amepata wapi? Amepata chuo gani? Amesoma wapi? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapo wanatia mashaka, sio? Wanachanganyikiwa, anayoyasema hayaendani na wanayotarajia. Walimuona ni kama seremala, mchonga kitu gani huko, kutengeneza mbao, anaishi shambani na mto huko, anatengeneza mbao. Ndivyo alimuona kwa miaka 30. Sasa anaanza mafundisho ambayo anashangaa amepata wapi? Kumbe huyu ni nafsi ya pili ya nani? Ya nani? Ya Utatu Mtakatifu. Ni Mungu mwenyewe, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Amejificha katika mwili wake, lakini nguvu za kimungu zinafanya kazi ndani mwake anapoziruhusu. Kwa miaka 30 amekaa kimya, wakamwona ni mtu wa seremala tu, mranda mbao na kubeba maranda huko na kule. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Jose na Yuda na Simoni, tunamfahamu huyu? Baba zao seremala tunafahamu.
Ndugu yake na dada zake hawako hapa kwetu? Wakajikwaa kwake, wakafanya nini? Wakakwazika. Wakafanya nini? Wakakwazika. Kwa kuwa wanafahamu baba yake na mama yake ambaye hakuna Yosefu na dada zake, ukoo wake wanafahamu, na nyumbani kwake na kazi anafanya. Sasa hapa ndipo kuna changamoto. Kuna watoto wananyimwa mama zao, mama, mimi hukuwahi kukuzaa. Uongo kweli? Baba kwenye jeneza hapo, mtoto anamwambia, "Who are you?" Mwanangu anasemaje? Who are you? Sielewi, hebu niambie. You are stupid. Sasa ni mwanangu, maanake nini? Unajua Kiingereza ambacho alikusikia wewe unasoma Kiingereza, ndio huyu mdharau nacho. Sasa unamkwaza baba yako na mama yako, unapowatendea jeuri kwa kuwa eti wewe ni mrefu, si umesoma zaidi, yaani unajisikia tofauti kwamba wao hawakustahili kuwa wazazi wako, unawakosea heshima. Mkatoliki anapokushauri jambo la kiroho, anakuambia jeuri, usimwingilie na kuhusu nini? Acha, yule mtu mzima, utajiongoza mwenyewe. Sasa majibu hayo baadaye tunakuwa tunalaani, tunampa nani? Tunampa nani? Mungu. Tuna Mungu korofi. Hicho kikufuru tupu hicho, laana kwenye Mtakatifu. Sasa Yesu anawaambia, sawa. Nabii hakosi heshima. Nabii hakosi nini? Maanake nabii huheshimiwa kwa sababu yeye maneno yanayotoka sio ya kwake, ametumwa na mjumbe hauani. Lakini sisi tunaua wajumbe wetu, tunawaua wajumbe wanaoleta ujumbe kwetu. Ukiuliza tunajua mjumbe hauawi, lakini wewe unamuua kwa kuwadharau, kupuuza yale ambayo wanatufikishia. Sasa Yesu anatuambia nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe. Watoto wanafahamu, kaka yako analeta sufuria, unamshauri, unamwambia wewe bwana mdogo, endelea na yako, wewe zingatia ya kwako, na watu wazima najua nitafunga ndoa wakati wangu, wewe niache, najua nafanya nini. Hujui wewe uko hakulimu huko, wewe na mwenzako mshaingia mkovu kabisa, unajidai kwamba kwa kuwa ni mkuu wako, unajua unachofanya. Unachotenda kisheria hakupo, hakiendani na imani ambayo uliingia ukibatizwa. Eti umepata kipaimara, kipaimara gani ndugu yangu? Usufuria miaka yote hii, wewe ni mshirikina. Na kama kwa waganga kwa sababu ni misaada, kwa sababu huna imani na nani? Na Mungu. Kila anayekwenda njia za kishirikina hana imani na Mungu, kwa sababu ushirikina ni kumpa kiumbe ule uwezo na mamlaka ya Mungu mwenyewe. Unajipeleka kwa mganga kwa sababu huna imani na Mungu, lakini una imani na mganga, unamuomba aje aimarishe ile imani, aweke dawa fulani ama akuvalishe kitu fulani, na unaamini kabisa kwa nguvu hizo utafanikisha maisha yako. Angalia mwizi kwa mfano, akienda amekatwa viungo kule, ni wapi? Wapi? Kwenye mganga. Yaani ile imani aliyemwelekeza si mganga, lakini wanaamini kwamba vile viungo Ni upuuzi mkubwa ambao unashuhudia jinsi gani hakuna imani kwa Mungu. Washirikina, yaani wamebatiza wale, ama wengine wanaomba uchawi uchawi, kuroga vile, wasielewe. Yaani unamchimbia mwenzako shimo ili aingie huko, wewe uende huko, na mwisho wa siku Mungu atakuonesha kwamba huyu aliyemuumba kwa mfano na kwa sura yake, Mungu ana uchungu naye. Wewe uovu wako huo unahangaika mpaka umuumize mwenzako kwa njia za giza, baada ya kupata mwanga wa Injili, wewe unakaa kaburini, unaishi kaburini, wewe ni maiti. Unajua maana maiti? Maiti hifadhiwa wapi? Mochwari kwanza, alafu baadaye kaburini. Sasa mtu ambaye anaamua kuishi kaburini na baada ya kufa ni kaburini, unakuwa na masuria kwa mfano. Masuria wanaamua kuishi kaburini, wanachagua kuishi kaburini na kuzalia watoto kaburini, kwa sababu kaburini ni mahali ambapo kuna giza, hakuna mwanga. Wewe ambaye ulishaonjeshwa mwanga ukaingia gizani, kwa kweli hata roho tu unatembea kimaguu tunaambiwa uko mzima, wewe ni maiti, you are dead. Mpaka pale utakapotubu ukaungama ukatoka kaburini, wewe ni maiti. Na watoto wanaozaliwa na maiti nani sio wanaitwaje? Hebu fikiria wewe, unapata kipaimara leo, unakuwa unapokea Roho Mtakatifu, unapokea Ekaristi, mwili wa Kristo, unamla Mungu kabisa kwa chakula chako, Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Alafu kesho unaenda ujanja kwa mganga, ingia kwenye hirizi, vaa hirizi, fanya hivi, kamuua mama yako, unafanya haya ili ufanikiwe. Alafu mimi ni Mkristo, nje niko salama. Hiyo ni vichekesho. Kumbe ndugu zangu, ni muhimu tujitambue. Mwondoko, hilo ndilo jambo la msingi. Ondoka kwanza, ujitambue wewe Mkristo, umebatizwa. Kwa ubatizo tunapewa sifa tatu za Kristo mwenyewe ambaye ni nabii, kuhani na mfalme. Ndio Kristo huo. Huo ndio Kristo, kuwa nabii kwanza, kumtangaza Mungu, upokee neno lake, ulitangaze, ulishuhudie kama Mtume Paulo alivyofanya. Hapo ndipo unakuwa kiumbe kipya, kwa kuwa unatambua nini maana ubatizo. Kuhani, kutoa sadaka, maisha ya sala, maisha ya sakramenti ambazo ni mifereji ya neema inayotusaidia kuishi maisha mapya tuliyopata kwenye kuzaliwa upya kwenye ubatizo. Sasa tusipoelewa maisha namna hiyo, itakuwa na tofauti kabisa kati ya wapagani na sisi katika maisha ya kawaida. Huko huko kwa mganga, huko huko kwenye hirizi, mambo ya hasira, chuki, unajitenga na wenzako, yaani kunyimwa soda, vitu ambavyo vya hovyo hovyo tunaendekeza na kurithisha chuki na uadui kwa watoto wetu. Alafu ufalme ndio ufalme ni huduma, utumishi. Utajulikana kwa utumishi. Baba na mama wanaohangaikia watoto wao, wanaolinda ndoa zao, lakini ndoa zao zimebeba roho zao. Wanasema ndoa kwanza. Kama kweli unampenda mwenzako, hutamwingiza kaburini hata siku moja, hata siku moja. Unayempenda unamwambia tuingie kaburini tukazalie kwa watoto kwanza, tuone kama tuna uwezo wa kuzaa. Lazima tuangaliane kaburini kabisa, tuingie kaburini tukazalie, yaani first born, kifungua mimba, tunazaliwa wapi? Kaburini. Mbona anaongea lugha mbaya huyu? Sio lugha mbaya, ndio Ukristo. Hiyo ndiyo lugha ya kueleweka. Kwa nini ubatizwe alafu unaishi kutoamini? Kwa nini?
Za Mungu za kanisa za kutuongoza. Inakuwaje tunatoa mitindo ya maisha ya kipagani lakini nyumbani kwetu ni Wakristo? Ni kutokujua ama ni kutokujali? Basi Ezekieli anatoa wewe sema, waambie mwenye kusikia asikie, atakaye dharau adharau, lakini ajue kwamba ameshafikishiwa nini barua kwa Mungu. Na Yesu akashangaa kwamba watu wake hayaeleweki, wana shida. Nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake. Jamaa zake. Mama wa ubatizo anakuja kwako, mwanangu, hii njia sio nzuri, nilikusimamia kwenye ubatizo na kipaimara. Leo nashangaa umeanza mtindo wa ajabu sana katika maisha ya imani. Mimi najisikia mbele ya Mungu nikufikishie ujumbe, hayo unayofanya sio sahihi. Mama, mimi mtu mzima nilikusimamia kwa kichanga ukanibeba, leo na akili, ni mtu mzima sina. Kwa hiyo usiniingilie, wewe niache, nimeshaamua. Haya mwanangu, nitakuombea wewe, nakuombea kutoka nyumbani kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wasaidizi wasimamizi wetu wa kipaimara wa ubatizo, wazazi na ndugu wote wanaotujali, wanapokuja kutushauri, je, tunawapa jeuri gani au ushirikiano gani? Jamaa zetu wanapotushauri mambo ambayo ni ya kutushauri, tunawapa ushirikiano kweli? Na nyumbani mwake hawa wanadharau, tunadharauliana kule nyumbani, nakaa tu na siku hizi mama anaogopa kwamba kumkemea mtoto wake atakunywa sumu. Sinafaa aishie sasa, Mungu anatuishia afe tu. Kama akionywa akikanywa atajinyonga, na ajinyonge afe. Yesu hakuna hata mahali pamoja amebembeleza. Tubuni na kuiamini Injili. Finish. Kaeni katika kundi la Mungu wa kiroho. Ushabatizwa. Sakramenti ya ubatizo ni nini watoto?
Sakramenti ya ubatizo ni sakramenti Sakramenti ya ubatizo ni sakramenti ya
Tumsifu Yesu Kristo. Akili zenu ziko hapa kanisani? Haya, sasa nikwambie ile sakramenti ya kwanza kabisa ambayo mtu anapewa, hiyo sakramenti inaitwaje?
Sakramenti ya ubatizo.
Hebu sasa mtuambie sakramenti ya ubatizo ni nini?
Sakramenti ya ubatizo ni sakramenti inayotuwezesha kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Ni mlango kiingilio kwa sakramenti nyingine zote.
Nini? Nataka majibu yanayoeleweka. Sakramenti ya ubatizo ni nini?
Sakramenti ya ubatizo ni sakramenti inayotuwezesha.
Ngoja niulize. Naomba niulize na mimi niulize. Kaa vizuri. Wewe unaelekea kwenye nyumba lake. Kaa nyuma mdomo wako. Usiushike na nyuma mwenzako akae nyuma, usijibu mbashara. Sakramenti ya ubatizo.
Sakramenti ya ubatizo ni sakramenti inayotuwezesha kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Ni mlango kiingilio kwa sakramenti nyingine zote.
Sakramenti ya kitubio ni nini?
Dhambi bali zote ni baada ya ubatizo.
Sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Sakramenti ya Ekaristi Takatifu sakramenti ilifanyika kwa umbo la mkate na divai.
Sakramenti ya kipaimara.
Sakramenti yenye kumpa Mkristo Mkatoliki Roho Mtakatifu na ukamilifu wa mapaji yake saba na kumfanya Mkristo mkamilifu.
Kuwafundisha wanaingia makundini hivyo. Wengine mnavyoacha kuwafundisha, utajikuta mkia na mtu ambaye si wa dini yake. Ni sawa tu, tumependana, nimemuona akatetemeka, basi nampenda, kumbe si mpenda pale. Tamaa tu hiyo. Sasa msipomwelekeza mapema na muimarisha, utampata wapi? Mpati. Wakitoka hapa watakwenda Sumwani, wanakwenda huwapati tena. Haya mafunzo kule hawatayapata. Kwa hiyo kwa uzoefu wa kanisa kuna huo upungufu, wapate haya mafundisho ili akusaidie baba na katekista, wewe unajiunga taratibu. Makosa haya sio tu ya wewe unajua sijawafundisha, kumbe hakuja kwenda sawa sawa. Tumsifu Yesu. Sasa ndugu zangu, haya mafundisho yamebaki nini? Katekisimu inatupatia majibu mafupi, lakini kwa mambo mapana sana katika maisha yetu. Wanapofika kuchaguana kimaisha, je, ni vigezo gani? Wasaidie na wewe wafundishwe. Basi Yesu anaendelea kwenye maneno yake hapa, baada ya kuwaona hawa watu wanadharau wanapopelekwa kwao, kwa kuwa wanafahamu baba na mama ndugu yao ni ya umri, hawasikilizi. Basi isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Basi wachache. Kule kwengine aliponya wengi, nyumbani kwake aliponya wachache. Mpaka ujumbe nyumbani kwangu mimi ndugu zangu wananipuuza, taongea nao tawashauri, lakini nasema mtoto wa fulani anachukua ndugu yake, akaambia ndugu zake huko, sawa, lakini wameshafikishiwa ujumbe. Na ndivyo ilivyo. Wale wanaokufahamu wanadhani neno unalowaambia kuhusu roho zao ni neno lako, sio lako. Hapo ule unabii unapofanya kazi sasa, Mungu anataka kukutumia kwanza, una ule upendo, unajali, unamwambia mwenzangu, huko sio kuzuri na kudharau, kwa kuwa anakufahamu. Lakini akija mtu akimwambia wewe nitakuua, huyo anamsikiliza. Akimtishia hapo sawa. Akitishiwa wewe huko usikaribie kurudi kutoka hapa sasa, kwa sababu nenda, akishapata nafuu ya maisha, mwenyekiti uchumi akamwambia acha, utasikiliza sasa, utafanya baadaye, siwezi. Lakini endapo nimetishwa kwa ugonjwa, kwa kutishiwa, kwa matatizo, hapo analia. Somo la pili ndivyo hivyo. Makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalitoa mwiba katika mwili. Paulo anaongea juu ya mapungufu, madhaifu. Sisi binadamu hatukosi mapungufu. Ezekieli hajakosa mapungufu, lakini mapungufu hayo hayamfanyi Mungu asimtumie. Mungu atakutumia mama yako, baba yako, ndugu yako ana mapungufu yake, lakini neno analokuambia ulisikilize. Ndivyo tutakavyovuna upendo wa Mungu unaotujia kwa njia ya wengine. Basi Paulo anaonya nini? Nilipewa mwiba wa shetani ili anikinge nisije nikajivuna kupita kiasi. Kama ni Paulo ana miba, tuambie vitu vyake, kama ni hasira, kama ni upinzani wa watu wake waliomdharau, kama na kigugumizi, hakusema hapo, lakini kuna changamoto na nini? Hatukosi mapungufu katika maisha yetu, lakini mapungufu hayo yatumie Mungu kutumia kufikisha ujumbe wake kwa watu wengine, kama wamesikia na kuchukua hatua. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Neema ni nini watoto?
Neema ni kipaji cha Roho Mtakatifu.
Neema ni nini?
Neema ni kipaji cha Roho Mtakatifu.
Sasa usije nirekodi nianze nitapandisha mstari hapa. Bado hujaelewa leo. Nataka upate kipaimara. Lakini kama mmekuja wengi mnasaidiana, hakika utapata siku nyingine. Hakuna haraka. Neema ni jambo la msingi sana kwenye zawadi zote. Sasa neema ni
Neema ni kipaji cha Roho Mtakatifu viumbe vyote, ndicho kipaji kilichopewa na Roho Mtakatifu.
Mmefundishwa au hamkufundishwa? Kama mambo ya kupendeza kweli. Sasa kama kichwani hamna kitu na nini itakuwaje? Niambieni vizuri, neema ni nini?
Neema ni kipaji cha Roho Mtakatifu kinachopita nguvu ya viumbe vyote, ndicho kipaji kilichopewa na Roho Mtakatifu ili tupate uzima wa milele.
Bila neema tunaweza kuokoka?
Hapana.
Ni kipaji cha Roho Mtakatifu, sawa, lakini ni nguvu, ni uwezo wa Mungu unaopita nguvu ya viumbe vyote. Ni Mungu mwenyewe kumbe, ndiye ambaye ameumba vyote, ni Mungu mwenyewe. Ni kipaji cha Roho Mtakatifu, ni zawadi. Tunaambiwa ni zawadi kuu, hatulazimishiwi, ni zawadi, na hatupati wokovu bila zawadi hiyo. Na tunapata neema namna gani? Mnaotaka kupata neema, tunapataje neema? Sasa hapo na shida iko nini? Niambieni, nimeshagundua maelezo hapa. Neema ni nini?
Neema ni kipaji cha Roho Mtakatifu kinachopita nguvu ya viumbe vyote, ndicho kipaji kilichopewa na Roho Mtakatifu ili tupate uzima wa milele.
Sasa tunapataje neema?
Kwa njia ya sakramenti, fadhila za kimungu na vipaji vyake.
Haya, sasa tuende kwenye mambo yenyewe. Kwa kuwa Paulo anatuambia anatambua, ana changamoto kama ni ya kiafya, ni mahusiano, hatuambii, lakini anatambua, inamfanya anyenyekee. Sisi ni viumbe na kila kiumbe atambue tumeumbwa mwenyewe, anyenyekee Mwenyezi Mungu, anyenyekee wale ambao kama waaminifu wazazi, uongozi, na kama ni Mkristo basi Mkatoliki, kanisa lako linakuongoza, uwe na utii na unyenyekevu. Yale tunaambiwa kwenye katekesmo, ndivyo utakavyodhihirisha uko kwenye kundi ama nje ya kundi. Sakramenti jamani. Sasa hebu tuanze kuvaa nini sakramenti ya kipaimara sasa hivi, sio mimi naweza kujibu. Hapa iko mangapi?
Saba.
Haya, sio nane. Saba. Haya, hekima ni nini?
Hekima ni utendaji wa mambo ya Mungu na mashujaa wa mambo ya dunia.
Haya, karibu na nyingine, neema ni nini? Tutaenda hivyo hivyo mpaka mwisho. Akili.
Akili ni mwangaza wa Roho Mtakatifu wa kutusaidia tujue zaidi Mungu na ukamilifu wake na kuwa na hakika kwamba Mungu peke yake aweza kutuliza roho zetu.
Akili.
Mwangaza wa Roho Mtakatifu wa kutusaidia tujue zaidi Mungu na ukamilifu wake na
Wafundishe kwa baadaye. Miaka hiyo ni shiko la chini la watu wakiwaambia ushiko, lakini mama ajibu nini? Sasa inawezekana ukawa na kitu ambacho hujui. Inawezekana ukawa na kitu ambacho hujui. Ama uwezesha kujua. Lakini nini? Sisi mtakatifu matatizo. Unaona? Unasikia? Unajua hapa mtakatifu. Lakini kwa nini umesahau? Kwa sababu tunadhani kwamba tunajua. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaamini tunajua kwamba tuko bora. Sasa akikuuliza mtu mkuu, watu wanakuwa hasani msibani. Watu wenzangu na wengine, wewe unajua lakini sasa mwenzako lakini nini? Ni hali ya Roho Mtakatifu, lakini kwa nini? Kuna mmoja alimwambia padri, huyu kijana mmoja sio wewe. Nimwambia padri, unalala sana na hawa watu wako na kuomba wafundishe Biblia. Padri aliambiwa mwaka huu na Mungu wa kanisa lingine. Nimwambia padri, fundisha watu Biblia, vijana wako hawajui. Ni uongo ni kweli? Sasa nini? Lakini sheria sasa hivi yanaangalia watu wanatazama unavyosikia na kusema na kutenda. Wewe Mkatoliki kwa kubatizwa tu kwa uelewa wako. Sasa huwezi kutetea dini yako kama huwezi kuelewa siwezi. Biblia iwe shida, katekisimu shida. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Ni uvivu au kuna bahati? Naona jamaa tunafundishwa leo katekisimu wapi? Katekisimu yuko wapi? Chakula yuko wapi? Anatoka. Anatoka. Kuja baadaye. Sasa nyie ambao mmempa mafundisho baada ya leo, katekisimu yenu mtapeleka wapi?
Tutaendelea kusoma.
Mtapeleka kwa zenu. Wangapi watawapa ndugu zao jina la katekisimu? Nyosha mkono wako. Ndio mnaangaliana. Hamna kitu ya kuambia wawili. Haya, weka chini. Sasa hawa jamaa wameacha kwa sababu walisema hivi. Walitoa zawadi kwa ndugu zao. Misa ni misa ya tena wakatawanya. Sasa hawapiki. Huyu mama yake. Naomba sana usimpe mdogo wako katekisimu wala Biblia zako. Tuko pamoja? Ndio sio mafundisho yetu. Wewe una maswali? Umempa mdogo wako? Kwa nini? Ana maswali kwake, una maswali kwako. Hivyo katekisimu yako Biblia yako. Usimwathiri. Atamfundisha tu hapana, ya kwangu ni Biblia. Sasa ndugu zangu, tunakuwa dhaifu kwa sababu tunajua tunajua. Na hakuna kitu kibaya kama hicho. Juzi nilitangaza kwenye redio, nasikia dunia hii. Kuna watu vijana sijui mwaka 14 au 17. Sio vijana, ni watu ambao wameitwa, wameahidiwa wakafanye mtihani wa chuo kikuu kwa niaba ya Wakristo.
Ambayo ni mitihani kwa niaba ya Yesu kwamba ina maana. Ili sasa wapate kushinda, wapate ufahamu nao, na hawa wanaita vyeti, graduation, majoho, na kufanya kazi watashinda. Mafeki haya. Mafeki, watoto mafeki haya. Ingekuwa ni mimi nafunga wote. Wote, na hawa wanafutwa kabisa, X forever. Wanaharibu, wanasabotagi, na hawahudumu taaluma. Ndio hawa ambao watapangiwa kazi wote pale, lakini hopeless. Na hakujui wameandaa nini kwenda kufurahia elimu. Hapo kidogo tunasikia wanatoa kwenye majukumu yao. Uvivu. Ndivyo wasiojiamini, ndivyo wasioweza kutimiza majukumu waliopewa kwa sababu hawakujiandaa kikamilifu. Hilo ni tatizo la kitaifa sasa hivi. Ni tatizo la kitaifa. Ilitoka wapi? Kule kujiamini. Kujiamini. Kwa tunafanya kazi ngumu ya kuweka misingi sawasawa, tunadhani kwamba tutakwenda tu. Namna sio vile. Fikra ambazo kwa kweli hazitaweza kueleweka. Ukitaka wenzetu sasa familia, mtu ambaye amenotice amejua kwamba familia hana heshima. Akiitwa kwenye mkutano, kwenye semina, kwenye workshop na wataalamu wenzake na wenzake, atajua mtu hawezi. Atakwambia nimekula ugali, hali ni ngumu. Kwa hiyo hata sisi watu wazima sio fahari kwamba hatujui katekisimu. Sio fahari. Sio fahari kwamba hatujui Biblia. Sio fahari. Sio fahari kwamba unashindwa kulala hapa kumwambia hapa umekosea, rekebisha. Sengine kule nyumbani atakayemwelezea mwenzake katekisimu ni huyu hapa ama ni huyu hapa, sijui. Shetani sio kweli. Basi akili mwangaza. Wangaza wa kusaidia kuinua mzee. Kama ndogo hapa. Unaweza kujenga mji ni muhimu akaongezeka katika uelewa na ufahamu, ili majukumu yaliyo mbele yao wayamudu kiimani na kiuelewa. Sasa tunakwenda kwa katekisimu ndio watu kwamba kazi yenu na katekisimu mjinga labda kwa mjini hata hii. Asante. Asante. Utapata hela. Maana hii katekisimu asante. Tusidharau gharama kutafuta vitu vizuri. Tukitafuta mambo mengine ambayo ni chechee tu nini, tunakuja na vizuri sana kwa roho Mtakatifu ya kawaida. Linapokuja swala la mambo ya kiroho, kuna mtu ambaye anakuwa mpaka mtu mzima hajanunua rozari hata siku moja. Ataomba basi, na asipopewa hana rozari. Wako watu wazima kabisa, yeye anaomba padri, sister, mwenyewe kununua hapana, lakini kununua vitochi na vitu vingine hivyo sawa sawa, huyu basi hayo yanaeleweka. Wala vitochi huku ni mzigo gani nakuja huku tochi vile vile na sasa masika Ila masika yupo, kitochi yupo, hata vile vile vya magoli vikuokoka vile. Sasa kumjua Mungu zaidi na kuongezeka huko akili. Shauri ni nini watoto?
Shauri ni utaratibu wa kuchagua siku zote mambo yenye kufaa kwa sifa ya Mungu na kwa wokovu wetu.
Sasa utajuaje kwamba mambo haya Uchague vizuri. Vigezo gani? Tuchukue kuna soko huku? Kuna mnada huku? Mbali Loki. Haya. Wewe unasoma la ngapi? Eti anakupa jibu njoo hapa. Utakuwa kichopole leo. Njoo hapa. Wewe unaitwa nani? Davina Alex. Njoo hapa utakuwa kichopole. Sasa Davina namtuma aende sokoni akaninunulie shati la mtumba. Unajua mtumba nini? Mnaitwaje mtumba huko? Nasema hajui. Utajua leo. Ukanunue shati kule sokoni. Shati. Unajua shati? Songa hapa karibu. Ama inaitwaje? Hii sketi inaitwaje? Shati. Sasa tuambie, ukienda pale sokoni unaenda kununua shati, utafanyaje?
Nauliza kwanza bei.
Unaanza na bei kwanza. Ushaiona shati? Ushaiona?
Hapana.
Chagua tu, chagua kwanza. Ukija hapo hapo
Nalichagua shati nyeupe, nauliza bei yake. Akiniambia kwa mfano 25,000, namwambia nipunguzie. Atasema 20,000, nipunguzie, mimi nayo 15,000. Ataendelea kunipunguzia, itafika 15. Saa nataka kuondoka hivi, ataniambia njoo chukua, Nitalinyanyua hivi, nitalikagua, nitaligeuza, nitalihakikisha kama linanitosha. Kama linanitosha, nitamwambia ni shilingi ngapi. Atanitajia hiyo bei, nitamwambia mimi nayo, atalipa.
mpe makofi. Mambo ya msingi hapo ni kwamba atalikagua kwanza, kama ni mtumba, maana yake ni nguo ambayo ishatumika, sio mpya hiyo. Kama kuna hitilafu, basi taangalia kama rangi yake imependeza na vifungo kama vimeshikika huko, na nitafungua niangalie imekakaje, na matobo hapa na pale. Baada ya kuridhika nayo sasa, awamu ya pili ni mambo ya bei. Tunabaulishana hapa, niliyosema hapa, mashirikiano mpaka mwishoni, ili kumjaribu huyu jamaa amefanya kama vile anataka kuondoka. Sasa ukianza kuondoka na akikaa kimya, ndio kwa heri. Basi wakishafikiana bei, anachukua, anakunjiwa na kwenda, yake imeridhika. Sasa swali langu ni hili, ukifika nyumbani, katika zile haraka haraka za kuchagua, ukuona hitilafu ambayo ni ya msingi sana kwenye ile shati, je, utarudisha ama hurudishi? Hilo swali langu hilo. Naomba ushauri. Utarudisha ama urudishi? Wangapi wanasema utarudisha ile shati? Nyosha mkono. Hamna kutegemea, utarudisha ama urudisha ama rudi tu. Wangapi wanasema haurudishi? Haya, mkono chini. Wangapi wanasema utarudisha? Hamna kurudisha. Kwa nini urudishi? Sasa rudi ulipeleka huko utajua mwenyewe. Kwa hiyo unapochagua lolote kama Mkristo Mkatoliki, ni heri ujue vigezo vya kuchagua, kwa sababu utakapochagua vibaya inakula kwako. Ukimchagua mchumba vibaya inakula kwako. Ukichagua shule vibaya inakula, unampeleka mtoto kwenye shule ambayo hakuna kusali, mambo ya dini hamna, maadili wanayofundisha hayaeleweki, unampeleka huko tu kwa kuwa bei ni chini, utarudishiwa mtoto aliye chini. Kwa hiyo Bure bure. Kwa hiyo shauri, utaratibu wa kuchagua siku zote mambo yenye kufaa. Mambo yenye kufaa na sifa mbili za msingi. Wakipaimara, rudieni tena, shauri nini?
Shauri ni utaratibu wa kuchagua siku zote mambo yenye kufaa kwa sifa ya Mungu na kwa wokovu wetu.
Kwa sifa ya Mungu na kwa hayo ndiyo mambo mawili, vigezo.
Wokovu wetu.
Lolote ufanyalo, kwa kuwa unaelewa ni mbatizwa, wewe mtoto wa Mungu na wa kanisa, namna yako ya kuchagua ni lazima iwe tofauti na wengine wote, kwa sababu unajitambua. Unapovaa suti nyeupe hii ukaambiwa ukae mahali, cha kwanza ni nini unaangalia? Usafi kwanza, unatoa kitambaa mfukoni, unatandika hapo, unaketi. Kama ni nguo ya brown au nyeusi, unakaa tu. Tayari unakuwa mwangalifu zaidi kwa kutambua umevaa nini. Mwili wako, utakapotambua mwili wako ni nini, hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako unalishwa na Ekaristi Takatifu, na mwili wa Mungu ndio chakula chako, na Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako na mapaji yake ili akuongoze usiwe peke yako, akuimarishie kile ambacho Mungu anataka kisimame. Utaketi kila mahali, utajiingiza kila mahali, kwa sababu unajali kwa sifa ya Mungu, unajali wokovu wako. Hayo mawili, hayo ndizo tunu za kujifunza. Hayo mawili, kumpa Mungu sifa, kumpa Mungu heshima, kumtangaza Mungu katika maisha yako. Mtu akikuona anaona kweli huyu amesimamia mambo ya Mungu. Mungu kwanza, mengine baadaye. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtapewa kwa ziada. Ulimwengu unaambia hapana, tafuta ya ziada kwanza, mambo ya Mungu baadaye bwana. Kule kaburini. Hapana. Kwa hiyo anayetambua kwamba kwa sifa ya Mungu, kwa utukufu wa Mungu, Mungu kwanza na kwa wokovu wetu, nikimpenda mwenzangu sitamuingiza wapi? Wapi? Kaburini. Kwa sababu nampenda, najali roho yake, najali pia roho yangu, najali pia amani ya wazazi wangu, najali heshima ya kanisa langu, najali sifa ya Mungu. Mwenzangu tunapendana, twende kwa wazazi tupate ushauri, maelekezo. Twende kwa padri tuandikishe, tufundishwe namna ya kuishi maisha haya ambayo sio rahisi. Ndoa sio rahisi, ngumu kweli kweli. Jinsi ilivyo pia Ukristo ni jambo gumu sana. Ukristo ni vita vya roho, vita vya kiroho. Inaanza tangu ubatizo, unamkataa shetani, shetani hajakataa. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba hilo paji, mapaji yote saba, hili la shauri linatufaa tunapofanya maamuzi yote ya kiroho. Sifa ya Mungu kwanza, wokovu wangu kwanza. Nikisha zingatia hayo mawili, nitakalolichagua ni halali kwangu. Kama linaendana kinyume na wokovu wangu na sifa kwa Mungu, naliacha. Sithubutu. Yale matunda ambayo ni haramu na halali. Yaliyo halali ni yale ambayo yanampa Mungu sifa, yanafaa kwa wokovu wetu. Hayo ndio halali. Yale mengine kama yanatuingiza kwingineko, hapana. Ndio maana haya mapaji ya Roho Mtakatifu. Sasa tukishasahau, tutajikuta tunavuruga vuruga tu, na ni ajabu mno. Tunatakiwa tuwe ni mwanga wa ulimwengu, nuru. Tunakuwa tuwe chumvi ya dunia, utamu, ladha ya kiimani. Sasa tunapokosa haya mambo ama tukapewa bila kufahamu thamani yake, ni hasara kubwa kweli kweli, hasa wazazi, hasa wazazi mnaotakiwa sasa muelekeze vijana hawa njia za kupita. Tukishayumba kwa watu wazima, Hawa jamaa wakakata vikondo. Sasa safari ya mamba kuna nani? Kenge ni nani sasa? Kwa safari hii ya kwenda mbinguni, ndugu zangu, tushikamane. Sisi sio kenge wala sio mamba. Huu ni msemo tu nakwambia, hii safari ya kwenda mbinguni imeanza kwenye ubatizo na tamati yake ni kuingia mbinguni. Usipoingia mbinguni, hakuna hasara kama hiyo, nafuu isingeumbwa kabisa. Kama uingie mbinguni, nafuu isingeumbwa. Una faida gani? Dhambi zinatuondoa kwenye mstari. Basi kurudi ndani ya mstari huo, uwezekano upo. Kristo ametukomboa ili turudi salama. Nguvu nini? Watoto sema.
Nguvu ni moyo wa kushika sana amri za Mungu na mambo ya utumishi wake. Tusiogope watu, matukano, mateso wala kufa. Inapatikana kitabu cha Warumi sura ya 8 aya 38 hadi ya 39.
Biblia yako inasemaje? Hiyo ni saba au ni ngapi? Ni kitabu gani? Unaogopa nini? Nimeipenda ile. Sasa tunapo lima mashamba au kuanza miradi mbalimbali, kuna mradi ambao unafanikiwa bila kufanya kwa nguvu, bila juhudi, inawezekana? Sasa hata mradi wa wokovu, uangalie pale msalabani pale, Yesu yuko pale. Unafikiri ameenda pale kilaini? Yesu amekaa msalabani kilaini? Hapana. Kwanza neno wa Mungu alitoa mwili akakaa pale. Mungu akaweka karibu pembeni ule umungu wake. Akawa mwanadamu, akazaliwa muda mpaka miaka 30, anapata malezi, ndio anaanza kazi. Nguvu. Pale mwishoni pale Kalvari, ile safari, mateso aliyopitia pale mpaka kuuawa haikuwa kirahisi, ngumu. Na aliyapokea hayo kwa mambo mawili, kwa kumtii Baba, lakini kwa kutupenda sisi, kutununulia ukombozi. Hiyo ndio gharama ya wokovu wetu. Kwa hiyo endapo Mungu amenionyesha hayo aliyofanya, mimi nikitambua hilo, inabidi kwa kweli nipokee kwa shukrani tena kubwa sana, kunyenyekea. Kunyenyekea. Paulo kwenye somo la pili anaongea unyenyekevu, kukubali mapungufu yake, akijua kwamba ni neema ya Mungu tu itafanikisha maisha yake. Vivyo hivyo na sisi pia kama wazazi, majirani.